Tumia ngoe kuweka namba pamoja na kuzitenganisha. Ni jambo la maana kukuza uwezo wa akili ya wanafunzi katika kutambua mambo mbalimbali yanayohusu dhana ya namba kama vile matumizi ya ngoe. Waweza kutumia ngoe kufundisha namna nzuri ya kujumlisha au kutoa kwa usawa au wima. Ngoe inaonyesha sehemu mbili zinazounda namba ili kupata kitu kizima. Amina ana mapapai 6 matamu. Kundi moja la mapapai 4 yana rangi ya kijani na lingine lina mapapai 2 ya njano. Iwapo makundi haya yatawekwa pamoja, tutapata mapapai 6 matamu. Kwa hiyo, ngoe ya mapapai haya 6 matamu ni kama ifuatavyo: sehemu 4, sehemu 2 na nzima 6. Matumizi ya ngoe humsaidia mtoto kujenga dhana na uelewa juu ya kutenganisha na kuweka namba pamoja.
Leo tutajifunza kujumlisha namba kwa kutumia ngoe. Fikiria kwenye bustani kuna mti mkubwa sana. Wakaja ndege wanne wakatua tawi la kwanza. Wakaja ndege wengine watatu wakatua tawi la pili. Haya, ndege wanne njooni. Vizuri sana. Ndege watatu njooni. Vizuri sana. Sasa ndege wote wataingia kwenye duara kubwa. Haya, twende. Haya, vizuri. Tuhesabu namba katika duara kubwa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Vizuri sana. Kumbe ndege watatu walivyoungana na ndege wanne kuingia kwenye kundi kubwa, tumepata ndege wangapi? Tumepata ndege wangapi? Vizuri sana. Tulikuwa na duara kubwa na maduara madogo mawili. Sawa?
Ndio.
Walikuja ndege wanne wakaingia kwenye duara la kwanza. Wakaja ndege watatu wakaingia kwenye duara la pili. Ndege wote wakahamia kwenye duara kubwa, wakawa ndege wangapi? Hivyo basi 4 kujumlisha 3 sawa sawa na ngapi?
Tunapotumia ngoe katika kujumlisha na kutoa, tunalenga kuwaonesha wanafunzi namna nyingine ya kufikiri kuhusu namba zinavyoungana na kujitenga. Hata hivyo, hili haliwezi kufanikiwa iwapo mtoto atakuwa bado hajatambua namba za kuhesabia mpaka 10 au 20. Namba hizi zinaweza kueleweka kwa urahisi kwa kutumia nyimbo au kurudiarudia, huku wakitazama ngoe zilizochorwa na kutundikwa katika ukuta kwa namba 10 au 20.
Leo tutajifunza kujumlisha namba zenye tarakimu mbili kwa kutumia ngoe. Kwanza nitaanza kwa kuwasimulia hadithi. Amina anafanya kazi katika kituo cha mafuta. Kazi yake kubwa ni kuhamisha mafuta kutoka kwenye tenki kwenda kwenye chombo kikubwa. Kazi hii anaifanya kila wiki. Wiki iliyopita alihamisha galoni 27.
Wiki ijayo atahamisha galoni 15. Je, tutatumia tendo gani katika kukokotoa hesabu hii?
Kujumlisha.
Vizuri sana. Sasa tujumlishe kwa wima 27 kujumlisha 15 katika vikundi vyenu. Vizuri sana. Nionyesheni kazi zenu. Sasa tunakwenda kujumlisha namba kwa kutumia ngoe. Kuna namna nyingi za kujumlisha kwa kutumia ngoe. Unaweza ukaivunjavunja kwa kuzipanga kwa kuzingatia thamani ya tarakimu au makumi. Tutaandika 27 kujumlisha 15. Tutachukua 27, tutazungushia duara letu na 15. Tutazungushia duara letu. Hapa kwenye 27 tuna makumi mangapi? Mbili, ambayo ni 20. Mamoja ni ngapi?
7.
7. Hapa kwenye 15 makumi ni ngapi?
1.
10. Mamoja
5.
5. Vizuri sana. Tunapoanza kujumlisha tunaanza kwenye mamoja. Kwa hiyo tutachukua 7 kujumlisha 5. 7 kujumlisha 5 tunapata ngapi? 12. Vizuri sana. 12. Tutakuja kujumlisha makumi. 20 tunajumlisha na 10. Tunaweka alama yetu hapa. 20 kujumlisha 10 tunapata ngapi?
30.
30. Vizuri sana. 30. Tunazungushia hapa. Kwa hiyo 30 kujumlisha 12 tunapata 40 na ngapi? Na 2. Sasa tunakwenda kuhakiki jibu letu kwa kutumia njia ya wima. 27 kujumlisha 15. 7 kujumlisha 5 tunapata ngapi?
12.
12. 2 iko kwenye mamoja, tunaweka kwenye mamoja hapa, na moja iko kwenye makumi, tunaiweka kwenye makumi. 2 kujumlisha 1 tunapata ngapi?
3.
3 kuongeza 1
2.
4. Jibu letu ni 42. Leo tutajifunza kutoa kwa kutumia ngoe kwa namba zenye tarakimu mbili. Kabla ya kuanza nitawasimulia hadithi. Pendo alikuwa malkia katika nchi ya maajabu sana. Nchi ambayo vitu vikubwa vinakuwa vidogo na vidogo vinakuwa vikubwa. Kabla ya kwenda shule, Pendo alianza kupaki vitu vyake alianza kuweka vitu vyake kwenye begi. Alipanga madaftari, kalamu na penseli. Penseli ilikuwa na urefu wa sentimita 44. Aliamua kuichonga kiasi cha sentimita 8. Je, penseli hiyo ina urefu kiasi gani? Alipoichonga tutatumia njia gani?
Kutoa.
Vizuri, kutoa. Tutatoa 44 kutoa 8. Je, mnaweza kutoa kwa wima? Vizuri, nionyesheni majibu yenu.
Vizuri sana. Sasa tutakwenda kuthibitisha jibu letu kwa kutoa kwa kutumia ngoe. Wakati wa kutumia ngoe kutoa namba, kuna namna nyingi za kuvunjavunja namba. Mfano, kupanga kwa thamani ya tarakimu au kupanga kwa kuzingatia 10 kwa namba ya kwanza na thamani ya tarakimu kwa namba ya pili. Tunakwenda kutoa namba 44 kutoa 8 kwa kuzipanga kwa thamani ya tarakimu. 44 kutoa 8. Thamani ya 4 katika makumi ni makumi manne ambayo ni 40. Na mamoja ni 4. Sasa tunakwenda kutoa. Tunaanza kwa kutoa kwenye mamoja. Kwa hiyo 4 tunatoa 8. Nina vihesabio vinne. Katika vihesabio hivi vinne naweza kutoa vihesabio vinane. Asha?
Hapana, kwa sababu haiwezekani.
Haiwezekani. Vizuri sana. Hebu tujaribu njia nyingine. Kwanza tuzipange kwa 10 kwa namba ya kwanza na kwa thamani ya tarakimu kwa namba ya pili. 44 na 8. Hapa tunaenda kuivunja, inakuwa 34 na 10. Hapa tunatoa 10 kutoa 8 inabaki ngapi? 10 kutoa 8 inabaki 2. Hapa tunajumlisha 34 kujumlisha 2 tunapata 36. Jibu ni 36. Je, ni wangapi waliotoa kwa njia ya wima wakapata 36? Vizuri sana. Tunakwenda kuhakikisha jibu letu kwa kutoa kwa njia ya wima. Je, wanafunzi, 4 kutoa 8 inawezekana? Haiwezekani. Vizuri sana. Tunachukua fungu moja la 10 tunalihamisha hapa ambapo tunapata 14. 14 kutoa 8 ni ngapi?
9, 10, 11, 12, 13, 14, 6.
Vizuri sana. 6. Hapa tulichukua fungu moja la 10. Kwa hiyo tumebaki na mafungu matatu. Kwa hiyo mafungu haya matatu tutateremsha hapa na kupata 36. Hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Asanteni sana wanafunzi. Sasa saa ya kwenda kwetu.